Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja kwa moja tuingie katika tathmini ya mchezo husika. Kwanza tuanze na bao la kwanza ambalo Lino Nasri Bin amelalamika kwamba haikuwa kona na amewasihi waamuzi wamwombe Mungu, yaani waamuzi wanasemaje, wa kumwogopa Mungu.
Wa kumwogopa Mungu. Nadhani hiyo ni shida ambayo Yanga ako nayo for so long. Ukiachana na kwamba ni kweli mpira Lomalisa hakuugusa na haukupaswa kuwa kona, lakini walikuwa na nafasi ya kuzuia. Ni same applies kama vile kwenye mchezo wa Yanga na Azam tu, kama utakuwa unakumbuka vizuri.
Yeah.
Azam nao walikutana na same scenario, Yanga akapata kona ikapigwa, wakaokoa rebound, Fei akapiga rebound goli. Kona wao Yanga walikuwa na nafasi ya kucheza ile kona, watu wote wakiwa kwenye box lao, na ikaanzishwa short corner. Morocco kaenda kutaka kukava, lakini alikuwa amechelewa, kwa imepigwa cross, mtu anaenda kupiga free header. Yale ni matatizo ya Yanga kwenye set piece every now and then. Kuna wakati nilisema shida ya Yanga kwenye set piece imefikia kwenye stage ya aibu kwa timu kubwa kama ile. Sisemi kwamba hawapaswi kufungwa goli la set piece, lakini yamekuwa ni mengi kwa timu kubwa kufungwa idadi ile ya set piece. Na set piece sio swala la kimo, sio swala la nini, kwa sababu ni mpira ambao unazuiliwa na watu wote ndani ya box. Mnajipanga vipi? Natafuta goli la set piece ambalo Yanga kafungwa kwamba kulikuwa na mtu kazidiwa kuruka kichwa.
Yeah.
Mostly utakutana na free header nyingi mno, utakutana na free header iko hivyo. Sasa Nabi namuelewa concern yake ya kwamba haikuwa kona, lakini bado uzembe wa Yanga ufutiki kwenye swala.
Ilipaswa
Nabi alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira, kudefend much better, kwa sababu ukiangalia kwenye box kuna wachezaji wengi sana wa Yanga. Inonga anatoka nyuma, Inonga hakusimama ila alienda kuattack ule mpira.
Yeah.
Na wakati kabla kona haijapigwa, mtu ambaye alikuwa na mark Inonga alikuwa ni Aucho, ndio alikuwa akasimama naye. Lakini Aucho akamruhusu Inonga aondoke kwa ajili ya kukimbia kwenda kwa attack space, yeye bado kasimama katika lile eneo ambalo amesimama mwanzo na Inonga. Kwa hakwenda na Inonga, kamwacha Inonga anakuwa free. Inonga kaenda kumkuta Lomalisa.
Alimkuta Lomalisa
Lomalisa naye akiusubiri mpira umfikie ili acheze.
Yeah.
Alafu sasa mwenzake kaenda kuattack kabla. Kwa nadhani ni matatizo ambayo wako nayo since. Siwezi kuzungumzia sana kwenye kona, though it's true kwamba hakugusa, lakini walikuwa na nafasi ya kuzuia vizuri zaidi kuliko kile ambacho kilifanya.
Kosa. Kwanza nimemshangaa Nabi, of course, waamuzi wamuogope Mungu. Sio mechi ambayo mashabiki wa Yanga wataikumbuka kwamba mwamuzi aliwanyonga. Nadhani wameishangaa tu timu yao jinsi ambavyo haikutana hapo katika mechi, hasa katika first half. Katika siku ambayo Bangala anatolewa, unajua kabisa mambo yalikuwa ovyo uwanjani.
Ndio.
Key player kama Bangala alitolewa
Hususan eneo la katikati pale.
eneo la katikati, yani timu yao ilikuwa off na washangilie. Yanga ndio wanapaswa kushangilia kwamba wamefungwa mbili, hadi half time ilibidi wafungwa hadi nne.
Ndio.
Yani vipigo vya aibu, walifungwa mwaka 77 bao 6, wamefungwa 5. Jana ilikuwa ni siku nyingine Yanga kufungwa mabao mengi tena wakiwa na timu ambayo ni bora.
Yeah.
Maanake kabla ya mechi walijiamini sana wakina Kamwe na wengineo, lakini Yanga hawakutana hapo. Hilo goli analozungumzia Jobu, yani wame switch off. Na akili yetu Ahmed wakati mwingine ni kwamba itapigwa cross na Shomari, mpira sisi hatutaupata na wao hawataupata, utaangukia upande wa pili.
Yeah.
Yani hatuko tayari kutokea hivyo. Anapotokea mchezaji kama Enoch au Manyama yule wa Azam sasa hivi, wale wanaataki mpira, wanaushambulia kweli kweli.
Yeah.
Let alone kwamba ni free header, lakini ni ya nguvu, kama kapiga kwa mguu ujue Enoch Inonga na the way alivyoruka na kila kitu.
Yeah.
Yanga wakuwa wamejiandaa na mechi, yani waliona kama vile washashinda mechi kwa urahisi, na sio tu kwamba watashinda, watafunga mabao mengi. Simba walikuwa kimya wiki nzima, kuna jambo lao walikuwa wanaliwinda na mashabiki wao walikuwa wanyonge kweli kweli, lakini uwanjani, hiyo ndio discipline ambayo Simba walipaswa kuifanya na wameifanya, wameogopa.
Ndio. Yaani kama wamekumbushwa bado hii ni dabi ya Kariakoo.
Hii bado ni dabi, na nadhani next match sasa Yanga ndo wataheshimu mpira ni nini.
Na next match possibly inaweza ikawa ni finali ya FA.
Yeah.
Ndio nikasema possibly, yani kwa maana wote wakifanikiwa kuvuka kwenye semi
Possibly inawezekana ikawa hivyo.
Kuvuka.
final itawakutanisha kwenye finali ya FA, na hiyo itakuwa bonge moja ya mechi.
Sawa. Na Nasri Alfan, bao la pili la Kibu Dennis, wakati unalielezea pia nafikiri utagusia eneo la katikati la Yanga kwa sababu ndivyo ambapo ni karibu na mpira ulipopotezwa na Yanga na akauchukua Kibu Dennis, mtu ambaye huwa analazimisha kwelikweli turnover za timu pinzani.
Walikuwa vulnerable, walikuwa weupe.
Mpira mchezaji wa mwisho wa Young Africans kuugusa alikuwa ni Shaban Juma, na jinsi ambavyo aliusquare ule mpira inawezekana kirahisi sana kwa professional player hatakiwi kusquare mpira namna ile kwenye lango la goli lake. Kama unaamua kuosha mpira, uoshe mpira kuelekea mbele, usiusquare hivi kuupeleka mpira katikati ya goli lako. Lakini kitu ambacho labda alikuwa anakiangalia ni kupiga mpira kwa mchezaji wa katikati ya uwanja aliyopo wa Young Africans ambaye alikuwa ni Bangala.
Ambaye alikuwa ni Yannick Bangala.
Lakini kitu chengine, options zilikuwa kwake za uchaguzi wa pasi zilikuwa ni chache sana kulingana na pressure ambayo Simba walikuwa wanaiapply kwa Young Africans kuanzia mbele kabisa, na walikuwa wana ujasiri wachezaji wa mbele wa Simba kufanya press kwa wingi. Walikuwa ni takriban wachezaji wanne, Saido, Chama, Beleke, Kibu Denis, wote wanne walikuwa wanaanzisha press ya Simba kuanzia mbele kabisa, kitu ambacho kilikuwa kinaweka wakati mgumu baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa wanaanza kufanya build up kuanzia nyuma.
Yeah.
Na Klopp aliwahi kuzungumza, alisema hakuna playmaker bora duniani kama counter pressing. Yaani wakati ambapo mmeupoteza mpira, mkiapply pressure pale pale kwenye mpira, mkiwin ule mpira, mara nyingi timu ambayo imepoteza mpira inakuwa open sana, na playmakers kazi yao ni kuzifungua timu. Kwa hiyo kitu ambacho walikuwa wanakifanya Simba kuapply pressure kuanzia mbele kabisa kwa Young Africans, wakiwin mpira walikuwa wanaikuta Yanga ipo wazi sana. Ndio maana walitengeneza chance nyingi sana kwenye hayo mazingira, likiwemo hilo goli ambalo amelifunga Kibu Denis. Young Africans wamesukua mpira vibaya, Kibu amewin mpira, ameikuta Young Africans ipo open kabisa. Mchezaji pekee wa Yanga ambaye alikuwa yupo kwenye nafasi ya kudefend alikuwa ni Dickson Job peke yake dhidi ya wachezaji wanne wa Simba.
Yeah.
Tena Kibu akawa na option nyingi zaidi, aidha hiyo moja aliochukua ya kupiga mpira na kufunga, ama kulikuwa kuna wachezaji wengine wawili zaidi ya wa Simba ambao angeweza kuweka mpira na wakaweza kufunga
Kwa hivyo Kibu Denis alikuwa ni kama bonus katika eneo la katikati, sababu ni mzuri kurudi
Ya.
kuongeza pressure katika mpira.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinampa Kibu edge over Sakho ni energy aliyokuwa nayo yeye Kibu kuweza kuzuia na at the same time pia kufanya mashambulizi. Muda mwingine end product yake ina disappoint, lakini kazi atakayokufanyia kwa kipindi chote ambacho anakuwa yuko uwanjani inakuwa ni kubwa sana. Ni wale wachezaji wa maelekezo moja kwa moja na anaenda kufanyia kile ambacho wewe unamwelekeza. Ni aina ya wachezaji ambao kocha yoyote anaweza akafurahia kuwa nao katika kikosi, kwa sababu kwanza sio mtu wa makelele, pili ukimpa nafasi yake atafanya kazi yako ambayo unamwagiza. Kitu pekee ambacho ana disappoint na ni mashabiki ambao wanataka afunge, lakini kwenye kazi zingine za kimbinu kama mwalimu ananufaika nazo, ndo kama kile ukiona jana.
Na